Sifuna yeye ni project ya Gachagua, anatumika na Gachagua, na ndio kwa maana mimi nasema group ya Sifuna kina Caleb Amisi, hawa ni watu ambaye wamekuja kubomoa ODM. ODM hatutaruhusu tukue na mamol ndani ya ODM. Tunawajua, si hata babu anajulikana. So mimi sitaruhusu ati sisi mamoli wakuwe ndani ya ODM. Unasikia? Mamoli wakuwe ndani ya ODM. Na mimi nataka niambie Winnie Odinga. Winnie Odinga walikuwa wanakudanganya uingie kwa hii group wa kuchafulie jina. Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion. In short wananiita Heart.
Umeingama
Unajua sisi Waluo tunasemanga sienyu ni sienyu. Mimi nataka nisimame hivi. Na mimi nataka niseme Okanga. Okanga ni ndugu yetu. Na Okanga anajituma. Unasikia? Wacha tu kwanza niongee. Nataka kujibu yenye Ken amesema. Wacha tu nijibu yenye Ken amesema. Wacha nijibu. Ken ni ndugu yetu, nani not Ken, Okanga. Okanga ni ndugu yangu. Na mimi nafurahia na bidii yenye ako nayo. Hicho kiwango chenye Okanga amefika sijaona mwenye amefika hapo. Kwa hivyo hata kama Okanga alipeleka nini kwa matanga ya Baba Raila, at least yeye alijitolea. Unaona? Na mimi napendezwa na vile Okanga anaenda mbele. Na hata mimi, unaona, hata mimi natamani nifike kiwango cha Okanga. So kwa hivyo mimi nasema Okanga apatiwe tu heshima yake. Apewe tu heshima yake. Sasa nataka nirudi kwa mada. Nataka niseme hivi. Sifuna ana West ODM. Na ana West ODM kwa njia gani? Maana Sifuna yeye alikuwa na ile nafasi nzuri sana. Hii kiti ya Kariobangi, Kariobangi ni bedroom ya baba yenye DCP haingechukua. Kumaanisha Sifuna yeye ni project ya Gachagua. Anatumika na Gachagua. Na ndio kwa maana mimi nasema group ya Sifuna kina Caleb Amisi, hawa ni watu ambaye wamekuja kubomoa ODM. ODM hatutaruhusu tukue na mamol ndani ya ODM. Tunawajua, si hata babu anajulikana. So mimi sitaruhusu ati sisi mamoli wakuwe ndani ya ODM. Unasikia? Mamoli wakuwe ndani ya ODM. Na mimi nataka niambie Winnie Odinga. Winnie Odinga walikuwa wanakudanganya uingie kwa hii group wa kuchafulie jina. Tafadhali Winnie Odinga, uko na maono, uko na future ya kukuja kuwa kiongozi mkubwa sana. Na unajua hata Winnie Odinga sahii akisema anataka kusimama gavana Nairobi, unajua anashinda. Kwa sababu Winnie Odinga ako na sura ya Mkenya. Winnie Odinga hana uchafu, hana madoadoa yoyote. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie Winnie Odinga, shikana na kina Gladys Wanga. Gladys Wanga kama amedeliver Kasipul, amenyorosha Aroko. Kwa hivyo Gladys Wanga, hata Gladys Wanga ndo alikuwa anatembea akikampenia hao wengine. Sifuna kazi yake ako kwa radio, ako kwa TV, ako kwa kusema Ruto anajenga affordable house na anasema piga mguu na watapanda aje kwa nyumba. Hiyo sio kusaidia party Sifuna. Sifuna ni mkora na Sifuna ndo wenye wanataka kuua hii party ya ODM. Anataka kuua party ya ODM. Mimi namwambia Sifuna, mimi ni Mluya anatoka Busia, lakini nakupinga kwa sababu ile njia yenye unaenda unataka kuharibu party ya Baba Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga amepigania hii party, ameipigania, amesafa. Ndio hii party ifike kama hapa hivi, ikuwe iko na miaka 20. Haijakuwa rahisi. Amepay the price, amelipa gharama. So sisi hatutakubali tuone Sifuna ye anatumika na Gachagua kuja kuua ODM. Hiyo hatuwezi kubali. Kariobangi hapa tulikuwa tuchukue. Kwa hivyo nataka niseme hivi. Lingine nataka niseme. Wamesema ati Moses Kuria na chama chake cha kazi ndio imefanya wamepoteza pale mbele. Wacha niwaambie, Moses Kuria hakuna mali anahusika. Kama umeshindwa kubali umeshindwa. Tuache excuses. Gachagua alitoka kwake, alikuwa anaishi Mbera, akiuza mpaka Mogoka, akitembea nyumba za washosho. Gachagua amezunguka kwa barabara tukimuona akikunywa chai pale yenye unaona Gachagua. Kwa hivyo we mwenyewe uvivu wako na Ruto one term, mara Kasongo, mara sijui mwizi, hiyo ndio imekuangusha. Na mimi nasema watu wa opposition, kama mnajiekelea kwa Gachagua, my dear friend, Ruto anaenda kuwafagia kama barabara ya Kanjo, anaenda kuwafagia mapema sana. Lazima mrudi kwa drawing board, mjiulize mliangukia wapi, mvua iliwapigia wapi, nyumba iling'okea nyasi wapi? Maana ajenda hamuna. Ajenda ni Ruto, Kasongo, one term, mwizi, muuaji. Hiyo si ajenda yenye Mkenya anataka. Hiyo si ajenda. That's why unakuja unapata huyu wa Malava. Kwa nini alishinda? Ye alienda kwa wamama. Panyako alikuwa kwa vijana. Huyu akaenda kwa wamama, alikuwa anawanunulia mpaka mikate na soda.
Anawaongelesha wamama ndo wanapiga kura na wamemsaidia, ameingia. Kwa hivyo mi sioni mahali utakuja useme atujue ati Panyako ameibiwa. Panyako mwenyewe alikuwa analia kama mwanamke. Unalia nini? Kiongozi ni kujituma na kiongozi ni kukubali matope na uchafu. Kwa hivyo Panyako yeye ni mtu hata Malala alikuanga shamdefeat kitambo. Na Malala bado amekuja amemdefeat. Malala alisema natembea nitakuvua nguo. Si amemvua. Thank you.
Basi mimi naanzaga na majina. Kwa majina ni Luko Lomelo kwa Nangida mwenyewe. AKA Rudia bwana. Eh? Rudia, rudia. Na mimi naenda direct mpaka hapa hivi Malaba. Inaitwa Malava. Wewe Rigathi Gachagua umepeleka candidate yako anaitwa panya yako hapa Malaba. Ati na una expect ashinde Malaba. Surely. Kwa masemeji. Sisi tumepanga masemeji vizuri, tumewang'arisha namna hii, alafu wewe ukuja ati ushinde hapa na panya yako. Sasa panya yako ametupatia, ametuambia twende mpaka na mabibi zake. Yaani amesurrender mpaka ametupatia Kenya. Akasema wakale mshukue Kenya. Mshukue Kenya. Mchukue mpaka na mabibi zetu na watoto. Sasa mimi nataka niambie huyo mzee pole sana, kwa sababu sisi tunaitwangwa fagia yote. Hapa mlima sisi tumewaambia kwamba tunachukua viti yote mpaka kwa mlima, ya bedroom yote mpaka na ya kitchen tunaenda kubeba yote. Rigathi Gachagua ni mtu siafu, mtu mdogo sana ambayo tumemtumia tu Soprano. William Ruto hajafika pale. Soprano amemtoa manguo. Saa hii ana manguo, ako free. Mimi nawaambia ukweli, ako free. Na sisi tunashukuru sana Soprano. Kumbe unaweza ng'oa mtu manguo namna hii. Umefanya kitu mzuri sana. Kumbe ni moto si moto. Unajua watu walikuwa wanadharau huyu Kindiki sana. Wanaona Kindiki ni mtu mdogo ati mfupi. Kumbe hawajui mtu mfupi anaweza kutoa longi. Sasa saa hii mumeona mjamaa yenu hana manguo. Sasa wale watu wa one term wanakujanga hapa wanasema one term. Nyinyi tabasalini mrudi tu mkuje nyumbani. Kwa sababu mambo ni mbaya zaidi. Kwa sababu tumejipanga. Na jana William Ruto alikuwa kwa ground. Alitoka all the way from inaitwa Mambere what? Kwa Mtende wa Mtende wa Mtende pale. Shui! Akiteremuka Narok. Wengine wanasema ati Narok ati huyo jamaa ameshinda kwa sababu ya DCP. No, mimi nawaambia hapa ukweli. Huyo jamaa wa Narok ni nguvu yake ndiyo imemweka hapo. Kama sio nguvu yake angekuwa hapo. Hata saa hii yeye mwenyewe ana regret mbona alienda kwa hii chama ya panya yake. Unaona? Huyu jamaa angeenda hata akuwe independent candidate, bado tu angeshinda hiyo kiti. So Narok hakuna mtu anasema hapa ati one term. Huko ni maneno ni two term. Tangu tu zamani. Na mimi nimewaambia Kenya kama vile Ruto anafanya na anatengeneza Kenya, si mnasikia Kenya itakuwa Singapore? Na hivi very soon budget ni 5 trillion, na mwingine ananiuliza hapa atatoa wapi? Si atatoa kwa mfuko ya Njoroge. Si pesa iko kwa mfuko ya Njoroge. Pesa iko kwa mfuko ya Njoroge, na msikuwe na wasiwasi, William Ruto ndiye atatoa. Nyinyi mliogopa kutoa pesa kwa Njoroge. Sasa Ruto ako ready na amesema pesa inahitajika ni 5 trillion. Mkienda hapa Nairobi, mabarabara saa hii inapita juu ya hewa hapa Nairobi saa hii. Ukikuja Nairobi kutoka ushago, usiposhikwa mkono utapotea. Mabarabara imetengenezwa na Rais William Samoei Ruto. Hii expressway yenye mlitengeneza hii moja, tumeongeza ingine yenye inaenda State House.
Oya nani oya.
William Samoei Ruto ako sawa na uchumi ya Kenya. Wenye wanasema tu uchumi ya Kenya ni mbaya. Uchumi ya Kenya ni mbaya saa ngapi? Na unga ni shilingi 100. Alafu bado hii Kenya pesa inatembea. Wao watu wako na pesa ile yenye hujawahi ona. Kama Ruto ameangalia hivi akasema ile pesa ambayo inaweza tengeneza Kenya ni 5 trillion.
Na affordable housing iko pale, inatengenezwa na William Ruto. Wakenya watalala nje tena. Na walimu wako na kazi. Kila mtu, mimi nataka niwaambie mwenye anasema uchumi ya Kenya ni mbaya, ni akili ana. Mimi nataka niwaambie hiyo kiongozi, ngoja niongee maneno ya kiongozi wetu kwanza. Ngoja niongee maneno ya Ruto. Dakika moja tu. Ngoja niongee maneno ya Ruto.
Endelea, endelea, endelea.
William Samoei Ruto kwa kusema ukweli anaona mambo kwa umbali. Na hao watu wenye wanapigana na wanabishana na yeye hawana akili. Wengine walisema hapa ati Oscar Sudi hajasoma. Na juzi Oscar Sudi alitusi mtu hapa polepole kwa Kiingereza tu. Kama mimi sijatusi. Nilikuja ngoja hero ni relax kwanza niseme hii jambo. Oscar Sudi aliwaambia hapa, akawaambia huyu mtu anaitwa Mrs. Dorcas. Hiyo kitu nataka niongelee. Akasema anaitwa Mrs. Dorcas. Mimi nikaenda nikakaa chini nikauliza, Mrs. Dorcas inamaanisha aje? Juzi Ruto akasema yeye anaitwa Mr. Rachel. Hiyo imeingiana, hiyo ni take. Kumbe hii Mrs. Dorcas, kumbe Rigathi Gachagua ndio Mrs. Dorcas, alafu Dorcas ndio Mr. Gachagua. Hii maneno inaingiana namna gani? So huyu jamaa amebebwa na mwanamke, alafu anataka kuja kushindana na sisi.